Mchana ndugu zangu. Kwanza awali ya yote ningependa kuwashukuru nyinyi kwa mwitikio wenu ili kuja kusikiliza ni kitu gani tunataka kuzungumza leo na wananchi na wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga. Kifupi tu, awali ya yote kwanza kwa hili lililotoka kusemwa na mratibu, nipende kuwapongeza wote waliochukua angalau kupunguza kidogo walichokuwa nacho kwa ajili ya kutuchangia katika klabu yetu au klabu yao kuweza kupiga hatua mbele. Kingine tu naomba nizungumze na wale wachache ambao wanachukua fursa hii kutumika vibaya au kufanya vibaya katika kuchangia michango, kuhamasisha na hatimaye pesa zile hazifiki mahala panapohitajika. Nikiwa na maana kwamba wako wengine matawini wanatumia fursa hii kwa kusema kwamba wanachangisha michango kwa ajili ya kusapoti kauli ya Mwinyi Zahera, lakini pesa zile zinakuwa hazifiki mahala husika. Kama alivyosema msemaji wetu, swala hili tunaliangalia kwa umakini zaidi, na wale wenye tabia kama hizo sisi tunawaomba kwanza waache mara moja. La pili na lingine ni swala ambalo limevuma kwa sasa. Kesho kutwa siku ya Jumapili tuna mechi mjini Ruangwa katika mechi yetu ya FA. Kuna habari ambazo tayari zimeshaenea za kutosha kwamba mechi ile viongozi wa Yanga wamekwisha iuza na wameiuza kwa thamani ya milioni 50. Kifupi, mimi ni mmoja wapo kati ya wale viongozi. Unaposema viongozi ni kwamba umetaja viongozi wote. Maana viongozi wenyewe tupo wanne tu. Kwa hiyo kusema viongozi wamekaa, wamepanga, wameuza mechi, wanakwenda kukamilisha ratiba si kweli. Kwa sababu swala hili pia niwe mkweli ni kwamba limemfikia mwalimu na mwalimu linamuuma kwamba anaona anapoteza nguvu nyingi, lakini kule anaenda kuambua patupu. Tuna nia ya kwenda kucheza mechi na tuna nia ya kurudi na ushindi wa FA. Hatuna nia ya kwenda kule kufanya kwamba kutoa zawadi ya magoli. Nia hiyo hatuna. Na kama kiongozi yoyote anajua kwamba kuna kiongozi fulani amefanya jambo hilo, nafasi ipo na vyombo vya sheria vinaweza kufuata vikachukua hatua yake ya kimsingi. Lakini hii swala la kukaa likazungumziwa, wakajazwa maneno wanachama na wenyewe wakajiaminisha, na hatimaye vinatembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba mechi imeuzwa. Swala hili halina ukweli ndani yake. Mimi binafsi nakanusha, nasema kwamba halina ukweli ndani yake. Jumapili tunakwenda kucheza mechi mjini Ruangwa, lakini tuna shida ya kwenda kuwafunga na kurudi na ushindi wetu wa FA.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.